Viwanja vya kutumainiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni dabi ya Dar es Salaam ndani ya Zanzibar, Azam FC wakiwakaribisha Young Africans. Wamejitokeza kwa namba, mechi iliyoleta mashabiki wengi zaidi katika kombe la Muungano 2026. Club ya miaka ya hivi karibuni, lakini uwekezaji wake wa tija, nguvu yake ambao wanaionyesha katika jeuri ya matumizi ya pesa. Ni wakati wa kusalimiana kwa vikosi. Uwanja umependeza na kikosi cha Jean Florent Ibenge kimeanza na shepu ya walinzi wanne. Mwamuzi wa kati katika mchezo huu ni Mohamed Simba kutoka Unguja, na hiki ni kikosi kwa upande wa wananchi Young Africans chini ya Pedro Gonçalves, shepu ya walinzi wanne. Jean Florent Ibenge, kocha kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndio kocha mkuu wa Azam FC. Pedro Gonçalves Soares kutoka Ureno, Portugal, ndiyo kocha mkuu wa Young Africans. Kandanda imeanza, karibu sana Amaan Stadium. Amekataliwa Akaminko mapema kabisa, amejaribu mwenyewe James Akaminko. Tazama umbali alikopiga shuti lake kwa guu la kulia. 1-2, amekutana nao upande wa pili. Israel Mwenda anajaza ndani katika nafasi ya Buya, anakataliwa. Tayari miili imeshachemka, tayari mashambulizi yameonekana. Tazama 1-2, alikutana nao Israel Mwenda akapiga vipasi, akakutana nao tena Duke Abuya. Faisal amekataliwa, ameupoka mpira, anaondoka, amepitisha katika nafasi Prince Dube. Usiogope, hawa ni Young Africans, hawa ni mabingwa watetezi. Mbele yao tayari wameshaona kuna milioni 150. Wakiona pesa wanachanganyikiwa. Dube Prince ameshamduaza Issa Fofana, asholi na mtiririka. Tazama aliublock mpira Damaro. Allan Okello Erira Boy anampitishia Prince Dube. Allan Okello anaandika assist yake ya pili kwenye kampeni hii. Prince Dube anaandika bao lake la tatu kwenye kampeni hii. Ndio kinara wa upachikaji mabao Erila Boy. Pesa hiyo imeachia pasi kwa Dube Prince. What a mission, what a goal! Hawa ni Young Africans, hawa ni mabingwa watetezi wa kampeni iliyopita. Ni uwanja moja ya viwanja vya kutumainiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni dabi ya Dar es Salaam ndani ya Zanzibar, Azam FC wakiwakaribisha.
Mambo.
Kama kawa.
Pole kwa mchezo.
Oya, TV gani?
TV3. Ndio uchwala.
Abda.
Pole kwa mchezo.
Asante, tushapoa.
Mchezo ulikuwaje? Ni kama mlizidiwa nguvu kipindi cha kwanza.
Amna, mchezo ulikuwa mzuri. Yanga wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao ukifanya makosa wanakuadhibu. Kwa hiyo jumla moja ya football sio.
Ni watu walitarajia kile mlichokifanya kwenye ligi kuu na huku kilikuwa hivyo hivyo.
Ni malengo yetu kuchukua ubingwa, lakini mpira wa matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw, sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalia, leo tumepoteza, tutajipanga kwa siku nyingine. Kwa hiyo football ndio ilivyo.
Ulitoa reaction pale ni kama timu ilikuwa inakudisappoint hivi.
Hakuna football, damu inachemka. Kwa hiyo damu inapochemka lazima utakuwa unaongea kauli nzito. Kwa hiyo ni football ipo hivyo.
Ni wapi ambako Yanga Afrika waliwazidi leo?
Mimi ninachoona wamekuja kwa kutuheshimu. Wametumia makosa ambayo tumeyafanya, wameyatumia, wamekuja counter attack. Kwa hiyo Eh?
Saa ngapi? Saa ngapi?
Mimi kwetu hapa nipo.
Unabaki?
Mimi nabaki mimi kwetu.
Asante Fei. Mambo.
Kama kawa.
Pole kwa mchezo.